Yes, sawa, mwite Zuhura inapendeza zaidi kama utamuita Zuchu mtoto wa Bi Khadija. Moja kati ya shughuli ambayo Zuchu ameonekana kuifanya sasa hivi ni wengi wameamini kwamba kuna time ukimwona Kobe kainama basi ujue anatunga zake sheria. Kuna video nyingi ambazo Zuchu amekuwa akiziposti sasa hivi zinamwonyesha kujiamini sana, especially kupitia mwili wake huapa. Ay bwana, amekuwa anatamani sana tuone viuno, tuone pia mwili wake ambavyo umeumbika. Juzi niliona kuna post ya ndugu yangu mmoja hivi anasema, mwambieni Zuchu apunguze speed, huyu mtoto mbona anakuja kwa kujiamini hivi, alafu kama hajali wala nini. Sasa hivi Zuchu bwana amekuwa moto sana, vitu ambazo anatufanyia kwanza hatuamini kama ni yeye yule ambaye tulianza kumuona kipindi hicho kwenye ngoma yake ilikuwa inaitwa Wana au vipi, moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa za mwanzo mwanzo tu, ilikuwa moja kati ya vibe nzuri pia kukutana nayo. Sasa juzi nafikiri pia ukiachana na hii video clip ambayo imepostiwa leo, kuna video ambayo juzi kati hapa aliposti mwenyewe Zuchu, nafikiri alikuwa anazungumzia mwili wake ulivyokuwa mzuri. Akazungumza pia kwamba kama kuna mwanaume yeyote ambaye atampoteza Zuchu, yani kama utadate na Zuchu alafu ukampoteza, believe me utakuwa umepoteza mtoto mzuri sana. Kwanza akasema ukimtizama yuko na kifua kizuri ambacho bado kinavutia of course, yani hivyo nafikiri ili hapa halina upinzani kuhusiana na kifua cha Zuhura. Nafikiri bado mabraza hamjafanya vitu zenu za kubofya bofya zile pale. Nafikiri hapo ni moja kati ya sifa nzuri ambayo alizungumza kwamba anapatikana nayo yeye pale. Akasema sifa nyingine, ukimtizama yuko na tumbo ambalo ni flat fresh, yani ukimtizama pia yuko na ukimtizama maumbile yake ya nyuma ni safi kabisa, yani sio makubwa sio madogo sana, ni hivyo yani kimodo fulani hivi. Nafikiri hapo ni moja kati ya sifa ambazo yeye sasa alizungumzia juzi. Watu wengi naona mkaona kama huyu mtoto mbona kama ameanza kujisifia sana, anajisahau sana, unajua zile na hilo alilolizungumzia kuhusiana na mwili wake, watu wengi mkasema basi alikuwa anamaanisha Chibu kama atamwacha atakuwa ameacha dodo hivyo. Yani leo tuko na video nyingine ambayo ameiposti tena Zuhura akiwa na vibe nyumbani kwake, hii hapa. Yani mimi pia kwa leo sina baya kuhusiana na hii video ambayo Zuchu ameiposti kupitia clip yake au kupitia ukurasa wake pale wa TikTok nadhani au Snapchat. Ili mradi basi wewe uweze kuvibe nayo viuno vya kutosha tu. Ameamua tuonyeshe bwana, acha tuone sisi. Lakini pia mimi nikasema niko na wanangu na ndugu zangu kupitia Hot Chamber sahihi hapa, mnaweza kuitizama pia hiyo clip na wewe pia kidogo ukajikuta kuna vitu ambavyo ukajifunza kutoka kwa Zuhura, kwa sababu juzi kati wengi mlikuwa mnadai kwamba kiuno kigumu na vitu kama hizo hapo, lakini sasa hivi unaona mambo yaliyopo. Lakini pia anatuonyesha maungo yake ya nyuma huku, namna ambavyo ameumbika kama anavyodai mwenyewe sasa hivi. Zuchu bwana sasa hivi anasema yeye ni moja kati ya watoto wakali na wazuri kutokea hapa town ambao wamebaki. Yani that's why nikakwambia kwamba alijisifia sana kuhusiana na kifua chake, lakini pia na hizo mambo nyingine kibao ambazo yupo nazo kwenye mwili wake. Lakini leo tunaenjoy na hii video ambayo yeye ameipost kupitia nyumbani kwake pale akionyesha uwezo wake mzuri wa kukatakata mauno. Nimeona brothers mmesifia sana kwamba Chibu bwana anafaidi for sure. Nimeona pia watu wengi ambao mlikuwa mnaamini kama Zuchu haendani hivi na Chibu, sasa hivi mmebadili gia hewani, mnasema da bro unafaidi, bro hivi na hivi, kwa sababu huyu hapa ni moja kati ya wale wanawake ambao hawajakuwa kwenye skendo za mahusiano yani midomoni kwa watu kwa muda mrefu zaidi ya Chibu mwenyewe. Kwa hiyo ni kama anafaidi mwenyewe tu, si kitu cha kufaidi faidi ovyo, yani so story ambazo eti fulani kafanya hivi kafanya vile. Kwa hiyo hiyo hapo ni moja kati ya wivu ambao watu wanauona huko kwa watu juu ya Chibu kwamba anafaidi ile kinomanoma kutoka kwa Zuhura, huyu hapa mtoto wa Bi Khadija, na kupitia pia video clip hii hapa ambayo ametaka leo sisi pia tuweze kuenjoy nayo. Kwa niaba ya Hot Chamber sisi tumekusogezea hiyo story na mimi nimeenjoy pia, na unajua kitu gani ambacho Zuchu uko unaendelea nacho sasa hivi kwa kifanya. Endelea kuitizama Hot Chamber.
Don't go anywhere. We here doing for you. Sasa niko na vitu kibao ambazo nitarudi pia kufahamisha kupitia hapa hapa mapema tu. So don't go anywhere. Mimi naitwa Samba, see you next time.